Wakati shetani ame withdraw maombi katika maisha yako inakaanga, let me give this example. Kama mimi ni baba na watoto wangu tuko kwa nyumba and there is no communication, na ninawaprovidea because I'm their provider. Bwana asifiwe. Nitafanya yale mambo ya kawaida, lakini akiwa na jambo anahitaji, there is no communication. Wacha nilete kwa bibi na bwana. Si kuna wakati watu wanaandikaniaga karatasi kwa maana wamekosana. Bwana asifiwe. Ambao wameoana, haleluya. Si kuna wakati kunakuwa communication imekatika. Sasa inaandikangwa hapo, hizo pesa ufanye 1 2 3 na hizo ufanye 1 2 3. Kulikuwa na jamii moja ilifanya hivyo. Sasa mzee akaambia bibi, na uniite mapema sana kesho saa 11 kuna interview niko nayo. Na si hawaongeleshani. Sasa bibi si anafanya vile wanafanya sasa si wamekuwa wakifanya for the whole week. Aliandika karatasi, amuka ni saa 11 na akaweka kwa meza. Huyu mzee ataamuka? Aliamuka saa 1 na kitu, akauliza bibi, si nilikuambia uniite saa 11? Akakwambia nilikuita, ulinihitaji na sikusikia. Akalia kwa meza. Sasa shida, hangepiga bibi ama hakukuwa na kitu anaweza kutoa kama evidence aseme ulinikosea. Juu bibi aliweka hiyo na akaweka zingine zile wamekuwa nazo. Bwana asifiwe. Si tumekuwa tukicommunicate this way, wewe uliandika hii na mimi nikaandika. Mtoto anataka hii na mimi nikaandika, ndio hiyo pesa. Bwana asifiwe. Kuna watu unafikishwa ile level na shetani. Wakati unataka kitu inaitwa emergency prayer, ndio unaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Si ilikuwa emergency uniite 5 a.m. Sasa kuna watu tuliashiwa hiyo, ni communication ilikatwa. Sasa kitu iko ni kuandika kanote, Bwana, watoto wamefukushwa shule. There is no communication. Haujui kama hakuna confirmation. Bwana asifiwe. Wakati unajua ni notes zinatumika katika maombi yako, there is no communication even if you pray, because shetani aliiba communication. Bwana asifiwe. Sasa umeandika kanote, mtoto amefukuzwa shule na umeanza sasa. Na ndiposa unaonanga, sisemi ni vibaya, lakini ndio unaonanga wakati mwingi tunarudia. Unakuja kwa pastor fulani, unamwambia ilifanyika hivi. Kwa maana hakuna kitu inakwambia. Unajua maombi hujibiwa hivi, unaweza ambiwa hiyo sitafanya, nitafanya hivi, ama ngojea. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa nini nitarudi tena for a whole year niombe ombi moja? Kwa maana hakuna, between me and heaven there is no communication. Sasa mimi nitaomba tu, Bwana si unifanyie hivi. Nikiamka asubuhi, Bwana si unifanyie hivi. Na hiyo ndio huitwa boring in prayer. Bwana asifiwe. Wakati hakuna communication, mtu ambaye huwa anasikia ako na mazungumzo na mbingu, Bwana asifiwe, huwaga haboeki kwa maombi, kwa maana anajua hili niliambiwa nigojee, nalo hili litafanyika. Bwana asifiwe. Hebu enda hiyo second verse hapo tu, ndio nirudi hapa tumalize. Naona masaa yangu yanaenda kabisa. Usiangalie zile vita unapitia useme ni miziki yangu ambayo ni mbaya. The stronger your foundation, the severe the battles. Bwana asifiwe. Vile miziki yako ni iko na nguvu, vile kazi yako ni kubwa ambayo umeitiwa, hivyo ndivyo miziki vita zako zilivyo kuu. Bwana asifiwe. Kuna watu tu miziki kazi ambayo umeitiwa, Mwathani agocwo. Kama saa hii, let me give another example. Saa hii tukisema tunajenga kanyumba tule tunaitagwa twa chini kanawekwa mabati, tutaona watu wengi na matrakta ya kufanya hiyo kazi. Mwathani agocwo. Si tutaona tu watu wachache wanashimba tumashimo hivi, kanapandishwa juu ni kanyumba ya mabati, haraka haraka, after some few days kuna structure mahali pale. Lakini wakati tunataka kujenga mjengo, kama mimi nafanya huko Eastleigh, mijengo ambayo inajengwa huko ni ya 20 stories kwenda juu. Bwana asifiwe. Unaona muziki umechimbwa mwaka mzima, hakuna kazi imekuwa ikifanyika, na ule muziki unaona wamemwaga kokoto, inamwagwa inamwagwa inamwagwa, unasema ni wastage, inamwagwa kabisa. Unaona trakta zinakuja kila siku, zinarudi nyuma, zinamwaga kokoto imechanganyishwa.
Yote ningepewa, lakini wanaweka misingi. Bwana asifiwe. Nasi kuna watu Bwana anasema turudi katika zile foundation, kwa maana ile ilikuwa imejengwa, ilikuwa a structure ambayo ni ya kutingizwa. Bwana asifiwe. Prayer and fasting. Wakati ulishindwa, jua kuna kitu uliibiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema though he was a son, he learned obedience. Nini inaonyesha ya kwamba misingi yetu sio bora? Wakati unasikia kweli kabisa, ninajua vile ninapigwa, ninafaa kuomba, lakini sisikii kuomba. Kuna wakati niliamuka, it was last week, nikaomba Bwana, nikamwambia nipe nguvu niweze kufanya kinyume. Bwana asifiwe. Niweze kufanya kinyume na vile ninasikia huu mwili unataka. Huu mwili saa 7 unataka kukula, niwaambie hutakula. Niamuke nisikie nataka kuingia social media, niambie mwili hautaingia social media. Niamuke nisikie mwili unaniambia sitaki kuomba, niwaambie utaomba. Niamuke nisikie mwili unaniambia utaenda mkesha, niwaambie utaingia mkesha. Bwana asifiwe. Sijui kama your foundations zimekuwa shaken hivi kwamba unafanya kinyume na vile Roho anasema. Wakati foundation zako sio mzuri ama zimekuwa shaken, mwili ndio huongoza mtu, unakuambia na sasa ninasikia kukula nguruwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unajua mwili. Mwili no ugwitie nguruwe umuthi, rũciũ kwĩra ũrenda kanyama ka mbũri, kesho kutwa ukwambie tafuta ng'ombe. Bwana inaitagwa mwili, na kwa maana ulifika kwao huitisha mambo ambayo ni ya kwao ya starehe. Asubuhi uamuke 5 ukwambia hapana, lala lala, tutaenda kanisa saa 2. Doing the opposite. Biblia inasema na wakati sasa nitapotea, sitaenda hiyo njia. Bwana asifiwe. Foundation yako iko imara ama uliibua sasa unaendaga kanisa? Wakati foundation ya mtu sio bora, huwa you are moved with emotions. What are emotions? Mambo yakitokea katika jamii yenu ama katika kanisa, saa hiyo ndio utaamuka ama nitaamuka kuomba. Those are emotions prayers. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati unasikia himizo. Kama mimi, kuna wakati Bwana alinitembea some years 10 or some years back, akaniambia ministry ambayo ninakupea ni ya kuombea jamii. Nikasikia sauti hiyo inagonga katika mawazo yangu kila saa, lakini sikusimama vile alitaka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sikuweza kutii ile sauti. Bwana asifiwe. Ninapeana hii mfano nikwambie nini? Kana kwamba umekuwa we unaomba through emotions. Pikipiki yangu imeharibika, sasa wacha nikimbie kwa Bwana. Ninaona mume wangu haniongeleshi, Pastor Rose. Si kuna hizo emotion prayers. Unapiga magoti unamwambia Bwana, Munyoki amekataa kuongea Bwana. Haleluya. Natumia hiyo jamii juu iko hapa hapa kwa sita. Fulani aniongeleshi. Bwana si utembee. They are called emotion prayers. Bwana asifiwe. When your foundations are right, the Spirit directs you how to pray. Bwana asifiwe. Unaambiwa hata kabla haijafika, ombea jambo fulani. Kuna mambo yako katika maisha yangu, na nikisema hii watu wengi huwa hawaelewi. Kuna mambo yamefanyika na huwa yanafanyika katika maisha yangu, ninaona kama ni movie. Kwa maana niliona yanafanyika nikiwa nimeoa, lakini niliiona many years ago. Bwana asifiwe. Na nikakuwa hata directed, soma maandiko fulani. Nikasoma nikauliza Bwana, nikawa nikilia. Bwana asifiwe. Nikiuliza Bwana, mbona hivi? Lakini sikujua ni maisha yangu nilikuwa naonyeshwa ni yaombee. Mwathani agocwo. When your foundations are right, hautakuwa miaka 10 inakuja ndio jambo litakutokea. Bwana asifiwe. Utakuwa Roho Mtakatifu alikuonyesha. Na hiyo jambo tumewahi hapa kuambua tena na Pastor Isaac. Wanarika unaombea your family. You don't have a family, lakini unaanza tunasikia ukilia bashaika, ukiombea watoto wako wakiwa university because you have the right foundation. Bwana asifiwe. Hauombi kuhusu kulingana na emotions. Bwana asifiwe. Kama saa hii nikiwauliza, hakuna mtu ameingia katika maombi. We are only complaining.
27 tunasema Kasongo must go, so and so must go. Tumegawanyika. Bwana asifiwe. They are called emotion prayers. Mwathani agocwo, because our foundations are not right as the body of Christ. Hatujaingia katika kujua next year itakuwa. Sasa utaona Wakristo wengi tutainuka. Januari ikifika hivi utasikia watu, hata makanisa utasikia, situombe, huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini hakuna mtu ako na maono ya pale 2027 itafanyika nini? Bwana asifiwe. Kutakuwa nini? Hakuna mtu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. We are supposed to put our foundations right. Ndiposa Mungu awe akituambia kuna watu watainuka wakati kutatokea jambo katika hiyo uchaguzi na aone I am displaced. Wakati huo ndio watu wengi watainuka with their emotion prayers. Bwana, ninataka kwa nini huku niambia kutakuwa hivi? Bwana asifiwe. What if sasa tutakaa hivi? Na ndiposa hata katika wokovu kuna watu wengi wanakaa kana wale wajajua Bwana, wanasema hata wao hawana uhakika kabisa kana kwamba kuna hell. Wanasema na tukiamuka tukute hii mambo yote, si wanaendelea hivyo. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikakwambia, niliambia watu wao wanasema ati kanisani hakuna Mungu. Nikawaambia ni kweli, hamukosei. Kanisani hakukuagi na Mungu, lakini sisi tunaendana na Mungu wetu huko. Bwana asifiwe. You are supposed to carry your God to your church. Bwana asifiwe. Usiambiwe na mtu huyo hawa anasema huko ati kanisani hakuna Mungu. Nani aliwaambia Mungu anakaanga katika hili jengo? Mungu anakaanga ndani yetu, tunakuja naye kanisani on Sunday. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambao your foundations are not right, labda uliamuka ukasema ninaenda kutafuta Mungu, na ndio tunashindwa na dunia. Ulikuja kumtafuta huko. Bwana asifiwe. Wale ambao haukukuja na Mungu wako, mkono juu. Situonyeshane kwa mikono. Unajua sasa hiyo jambo limekwaza Wakristo wengi sana kuambiwa ati kanisani hakuna Mungu. Sisi tunajua kabisa Mungu haishi kanisani, anaishi ndani yetu. Na tunakuja hapa kukutana tuseme matendo yake na tuhimizane safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hatukuji hapa juu Mungu anakaaga katika hili jengo. Haleluya. We carry our God with us. Na ndiposa hata kazini kwetu ninaitwa pastor kwa maana they know I am a pastor through my deeds. If you don't have the right foundation, utaitwa jina fulani hapa na ukifika hapa hilo limefishwa, limesahaulika. Sasa inafaa ukae hivi kwamba hata wakati umekataa, unakaa kana kwamba unataka kukaa na wokovu kama Simeon Peter, wanakuambia na kutembea kwako, ai wewe rudi kanisani. Uingie club wakuambie haufai kukua huku, you are not fit. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwanarika uende dansi zao wakuambie matendo yako ya vile unaipa unarukarukaje huku, sio kuruka, ni kutingiza kiuno, kwa maana haujui. Lakini wengi our foundations are not right. So sasa hatujakuwa, ukiingia kwa dance una viti pale, ukiingia kusengenya nina viti pale, ukiingia katika watu ambao wanaiba kazini mwao, ukiingia kupeana hongo, because you don't have the right foundations. Bwana asifiwe. Ninafaa niwe hivi ya kwamba kuna mahali siwezi kufiti. Na ndiposa mtu mwingine aliulizwa katika gari, akaambia mtu akivuta sigara kwa gari, hiyo sigara yako inatudhuru, inatuharibu. Akaambiwa, kwani wewe ni mwanamke uko na mimba? Akamwambia, si ndio, mimi niko na mimba ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kuna mahali unafaa usifiti wakutukane kwa maana wameona ushamba, wewe ni kondoo na mimi ni kondoo, because your foundations hazipelekani. Bwana asifiwe. Lakini Mkristo ambaye misingi yake ni bovu anaingia kila mahali na inafiti. Bwana asifiwe. Anasikia haya, tumeingiana. Siku hizi mnaihitaji ile kuboard hiyo Gen Z mramĩta atĩa kuingira nako. Haleluya. Magondo, ukiingia kwa wathuri wa kiama kiama mtaingiana kabisa, ama foundation zako zitakataa uambie katika Ukristo wetu hatufanyi hivi na hivi. They are foundations. Bwana asifiwe. Hiyo misingi ndio inaku, na ndiposa Yesu akasema I will build my church. Siku ya leo Kanisa linataka kujengwa juu yako na juu yangu, sio juu ya Simeon Peter hayuko tena. Bwana asifiwe. When Jesus was talking about Simeon Peter, he was not specifically talking about Simeon Peter. Wewe na mimi ndio mitume wa siku ya leo ambao Yesu anataka kanisa lijengeke juu yetu. Bwana asifiwe. Are you the right church? Are the gates of hell prevailing against you? Bwana asifiwe. Je, misingi ya kuzimu? Unaona tu misingi ya kuzimu inaingia katika malango ya kuzimu inaingia katika praise team. Inatazama inasema fulani ndio ako na jambo. Unajua shetani akikuja kufanya kitu, anaangaliaga mtu ambaye ako na kitu yake. Anapitia katika haya malango. Bwana asifiwe. Je, are your foundations right? Hallelujah. Tunaweza kujenga hili kanisa katika hekima. Bwana asifiwe. Tunaweza kujenga jamii katika hekima yetu, lakini siku moja, kwa maana it is not built on the right foundation ambayo ni love, siku moja itabomoka. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi tulijenga wokovu wetu, tulijenga kila kitu. Uliamuka haukuuliza Bwana nifanye nini. Bwana asifiwe. Ulijenga katika hekima yako, niko na connection. You used your connection to do whatever you did. Bwana asifiwe. And now you are shaken because there was no foundation. Inasema the love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Ujazwe na uungu. Bwana asifiwe. Uwe na ule kujazwa na uungu. Wakati mtu hana upendo, Bwana asifiwe, anakuaga kama ako na upungufu. Mwathani agocwo. The first pillar and the first foundation ya Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Kana kwamba hauna upendo, hata maombi yako ukiomba hauwezi kutuombea vile ipasavyo. Mwathani agocwo. Lakini wakati uko na upendo, utakuwa unaingizwa na Roho Mtakatifu kuniombea yale mambo ambayo yananidhuru. Ukiona nimechelewa na kanisa, utaambia Mungu, si ufanye, si ukumbuke Pastor Justus, kinachofanya achelewe. Lakini wakati hauko katika upendo, utaangalia na huyu mtu amekuwa mubaya. Bwana asifiwe. Niliulizwa siku moja mahali naishi nikipanda kwa kamlima. Jamaa mmoja anakuanga mrefu sana na mrefu sana na amebarikiwa, ako na ploti, lakini kila kitu chake jamii na nini ilienda. Anakuanga mrefu kupindukia. Nikaenda tukakaa chini na yeye tukaongea. Nikamwambia wewe ni mzuri sana fulani fulani, lakini mbona wewe hukunywa hivi unakunywaga? Akaniambia for the first time nimesikia upendo. Bwana asifiwe. Wewe umeniuliza swali zuri sana. Wengine wanakujaga na criticism. Wananiambia unakunywa ndio familia ilienda, unafanya ndio uko hivi, lakini wewe umeniuliza swali la maana. Na sasa akaanza kunielezea chanzo zake za kuweza kuwa mlevi. Bwana asifiwe. Akaniambia ilikuwa hivi, ikakuwa hivi, ikakuwa hivi, na swali la mwisho likawa ninaweza kufanyaje nitoke katika hili jambo? Anjĩrire andũ maugaga nĩ nyuaga, no matirĩ manjũria nyuaga nĩkĩ. Je, wewe umeona mtu amegeuka kanisani mara moja? Umewahi kukaa chini na yeye ukamuuliza, na mbona kumekuwa hivi na hukuwa hivi? Mbona inaenda hivi? Mke wako alibadilika because there was no love. Sasa ulianza kubroadcast, haumuulizagi ni nini ilifanyika. Wacha tusikiage ukisema ukiwa na misingi mizuri, tutasikia ukiwa na ushuhuda ya kwamba nilienda kwa fulani nikamuuliza kwa nini hii na hii inaenda hivi, na yeye vile aliniambia na vile nilimshauri alikataa. Sasa tutajua. Bwana asifiwe. Kuna watu hawawezi badilika hata tukuje kwao na upendo. Bwana asifiwe. Lakini kuwa umepita the right channel ya upendo, unamuuliza nini huwa inakuzuilia uokoke. Bwana asifiwe. Wacha kwenda kwa mwanadhambi kumwambia na dhambi zitakuua sijui nini. Labda hata hajui anafanya dhambi. Bwana asifiwe. Be founded in the right pillars of God, which is love. Bwana asifiwe. Hiyo imetuambia measures of all the fullness of God. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wakipimwa katika maisha yao utapatikana uko na uungu imekujaza, kwa maana hakuna upendo. Everywhere is criticism. Hey, unaona fulani, unaona hii, Bwana asifiwe, unaona hiki, Go and work on them. Enda ujiulize na mimi nijiulize, je, niko katika hii miziki ya upendo na maombi? Na kana kwamba nirudie sasa hapa nikimaliza, kana kwamba unataka Yesu ajenge katika muziki. Nikitaka Yesu, labda niko na muziki mbaya. Bwana asifiwe. Kama vile nilitangulia kusema, kama wewe muziki wako ni wa shuki na Mungu amesema amekuja kutuinua na kutubariki. Imagine shuki ikiinuliwa na ibarikiwe na izidishiwe. Increase. Bwana asifiwe. Pastor Rose, the year of increase. Sasa tuseme Mungu asiangalie misingi yetu, akuje aniongeze. Kama nilikuwa nashukia, sasa nilikuwa nashukia watu watatu, nishukie kanisa yote. Nilikuwa mwizi wa tupesa kidogo ya sadaka, nianze kuibia bank na nini. Bwana asifiwe. Hiyo ndio miziki ninaongelea. Mwathani agocwo. Angalia miziki yako. Ulikuwa unahoga polisi, sasa wewe tutasikia unatafuta watu wakubwa ministers, ukiinkirisiwa ukiwa hivyo. If your foundations hazitaangaliwa. Bwana asifiwe. Kana kwamba tunataka tuweze kudominate. Bwana asifiwe. Sasa utoke kudominate hapa CFF, kudanganya, sasa uingie kudanganya kimataifa. Imagine. Bwana asifiwe. That's why the Lord is speaking about foundations. Mwathani agocwo. Go and shake your foundation. Jiulize, je, nimejengwa katika miziki ya ukweli, katika the apostles? Bwana asifiwe. Na apostle ndio, na ndiposa Peter wakati Yesu alikufa hakumkana tena. Na kumkana Yesu sio tu kusema simutaki, it is through our actions. Kuna watu wengi tumewahi kukana Bwana. Hatukusema hatutaki Yesu, tunasema Yesu ni Bwana, lakini matendo inasema sikutaki Yesu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Je, tangu hapo tumefika, umejengwa katika hiyo misingi ama wale wamejengwa katika hii misingi mibaya hawakuja, hawako? Bwana asifiwe. Salimia jirani yako na umwambie tuangalie misingi yetu, tuombee misingi yetu tunapoamuka kuomba. Si tuinuke kwa miguu yetu.